Bwana, karibu mpenzi mtazamaji wa Wachokonozi.
Wachokonozi.
Tunachokonoa kichokonozi. Bwana, katika updates ambazo zinaendelea hasa East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, kumekuwa na mahusiano kuyumba kati ya nchi hizi tatu, particularly hasa mbili.
Mm. Yeah. Mm.
Uganda wenzetu kidogo wapole, Kenya wana machachali. Sasa kumekuwa na mahusiano kidogo yanayumba kati, tuseme mambo ya kisiasa haya.
Mm.
Kwa matukio kadhaa ambayo yametokea wiki moja au mbili zilizopita, kuna wanaharakati walikuja hapa Tanzania wakitokea Kenya na baadhi Uganda kwa ajili ya kesi ya mwenyekiti wa Chadema ambayo inaunguruma na inayoendelea, wakazuiliwa kuingia nchini pengine kwa sababu za kiusalama.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini kwa mujibu wa kauli ya rais na paraphrase, sinukuu, anasema wao yamewashinda, wanakuja kwetu kutuvurugia.
Mm. Mm.
Ni nchi pekee yenye utulivu ukilinganisha nchi zingine zinazotuzunguka.
Mm.
Sasa wakakamatwa, wengine wakadai wameteswa na kuumizwa.
Mm.
Mmoja wa wanaharakati akiwemo Martha nani, I don't know, Martha Karua, kuna mwingine anaitwa nani, nimesahau, lakini wanavyodai ni hivyo.
Mm.
Sasa hii kauli ya rais ilileta mvurugano kati ya Gen Z wa Kenya hawa, wakawa walichafua sana mtandaoni, hasa kumchafua rais wa Tanzania.
Mm. Mm.
Sasa wabunge wakatoa maneno yao, wengine wakasema hao wanamchafua rais wakamatwe.
Mm.
Wanaomchafua rais kuna kenge wa ndani na kenge wa nje. Bungeni humo. Sasa hii unaitathmini vipi? Pengine imeleta kuhafifisha mahusiano ya kidiplomasia kati ya Kenya na Tanzania?
Kwanza hii drama ina vitu vingi ukiwa na akili timamu.
Ndio.
Kwanza haififishi chochote kwa sababu wale wa Kenya wanaharakati waliokuja Kenya kule hawana mamlaka, hawako serikalini, ni wapinzani.
Okay. Okay.
Bahati nzuri nawafahamu mimi, nimehudhuria hiyo mikutano ya Jumuiya za Afrika Mashariki, mikutano ya vijana sijui Afrika, sijui viongozi, sijui uongozi, nimehudhuria.
Naam, naam.
Kwa hiyo wahusika wenyewe nawafahamu kwa sababu nimeshakutana nao kwenye mikutano kadhaa.
Aha.
Hao ambao wanasema wametekwa, mimi in person na nimekutana nao kwenye mikutano.
Okay. Personally unawafahamu, physically unawafahamu.
Ehe. Zamani hizo wakati nahudhuria hiyo mikutano. Zama za ujima.
Okay.
Baadaye nilivyokuja niona ni mikutano ya kishenzi, sikuendelea kuhudhuria. Kwa sababu anyway, mimi nawafahamu kwa sababu nimekutana nao kwenye mikutano ya kualikwa na ya kuandaa.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo nawafahamu vizuri. So hawaathiri chochote kwa sababu kule hawako kwenye mamlaka. Na wao kule labda itaathiri kwa sababu ni raia wa kule, hata kama ni mpinzani ni raia wa kule.
Ni raia. Na ndio maana raia wenzao wanaojiita Gen Z wameibuka na kutoa maneno ya kashfa.
Yes. Yeah. Sio raia wenzao. Unajua kuna kitu ambacho mimi nadhani ni stupidity ipo. Kwanza nikiangalia au wanaosema kwamba wanamtukana rais wa Tanzania, mimi sidhani kama wamemtukana rais wa Tanzania, kwa sababu kwanza mimi kama mwanamuzuoni wa lugha hakuna kitu kinaitwa matusi. Wale walikuwa wana express wanavyojisikia. Kwa hiyo wana translate rais wa Tanzania kwa vile wanavyojisikia wao. Sio kwamba wamemtukana. Walikuwa wanamtranslate, wanamtafsiri.
Zile ni kejeli, lakini pengine hujaona mitandaoni.
Sio kejeli. Zile sio kejeli. Kwa sababu gani sio kejeli? In business there is no negative marketing. Yes. There is no bad marketing, there is no negative marketing.
Sasa reaction ya baadhi ya wabunge wa Tanzania ni mbaya.
Huwezi kukuta mtu intellectual na eti anaomba nafasi bungeni aongee hoja kama ile. By the way, wabunge tunawafahamu.
Wale wanaongea ili waonekane kwamba wanamtetea rais, kwa sababu rais naye awatetee wanaporudi kwenye majimbo wachaguliwe tena.
Okay.
Kwa hiyo si kweli kwamba eti wanamtetea rais wakiwa na love.
Okay.
Pale wanatetea sababu ya njaa zao binafsi. You see, unajua kwenye politics ukiwa hauna uwezo wa akili na uwezo mkubwa binafsi, unakuwa kama Nyerere alivyosema, unakuwa malaya malaya, mercenary.
Hiyo ni mbaya. Wanasiasa malaya malaya.
Malaya malaya. Sio mimi nasema, ni babu wa taifa.
Ni babu wa taifa.
Wanasiasa malaya malaya ndio wanaongea vile. Lakini ukikuta wanasiasa ambao ni intellectuals, wana akili timamu, hiyo hoja huwezi kuingilia. Kwa sababu unajua kwanza in business there is no negative marketing.
Lakini alisikika mwanasiasa kutoka bunge la Seneti la nchini Kenya akisema wabunge wengi waliopo hapa Tanzania wengi hawana shule, anachodai na paraphrase, lakini pia alisema Watanzania hatujui tunachokitaka, na baadhi ya maneno mengi ambayo aliongea akionyesha kama kutushusha chini, hatujui tunachokitaka.
Yeye mwenyewe ajue anachokitaka. Sasa huyo angekuja kuzungumza, unajua moja ya shida ya Tanzania ni kwamba, yaani sijui nisemeje. Moja, unajua shida ya Watanzania, Wakenya, mimi nawafahamu Wakenya, nimefanya nao kazi, nimesoma nao, nimekutana nao kwenye mikutano. Wakenya wenyewe kuongea Kiingereza wanadhani kuongea English ni intellectual ability. Kumbe kuongea English ni stupidity ability. Yaani wakiongea Kiingereza wanaona kwamba ni uwezo mkubwa wa akili. Kumbe kuongea Kiingereza ni uwezo duni wa akili.
Umekuwa colonized, umemilikiwa, umeolewa na Waingereza.
Umekuwa colonized. Si umenipata? Ehe. Sasa Tanzania sisi tulikubali kutawaliwa kwa bendera ila sio kwa lugha. Alafu Wakenya wenyewe wanadhani wanajua Kiingereza. Muulize mwadhiri yoyote, mwalimu yoyote wa lugha East and Central Africa, ni raia wa nchi gani anaweza kuperform kwenye English in writings? Ni raia anayetoka Tanzania. Wakenya na kuongea wao Kiingereza chote, wachukue Wakenya na watoto wa sekondari wa hapo wafanye mtihani. Chukua vijana wa vyuo vikuu wa Kenya na watoto wa hapo wa sekondari wafanye mtihani wa Kiingereza. Watanzania wana perform.
Sababu ni nini?
Watanzania wana uwezo wa kujieleza. Kenya wana uwezo wa kugomba.
Okay, wanaropoka.
Ndio maana sisi ukishikwa Kenya hauruhusiwi kuzungumza mahakamani. Umeona?
Ehe.
Sasa hiyo ndio difference ambayo tuko nayo. Umeona? Wenzetu wana uwezo wa zile hasira za kijijini, yani yale malumbano ya kifamilia.
Wo.
Sisi watu wanaweza kujieleza. Kwa sababu gani? Kiswahili kimeundwa, yani matamshi ya Kiswahili yameundwa kwenye, sasa hapa naenda kwenye linguistics sasa.
Tuguse kidogo, tutarudi kwenye mada yetu.
Ehe. Matamshi ya Kiswahili yameundwa kwenye vowels A, E, I, O, U. Kwa sababu ni A, E, I, O, U, ni rahisi ulimi kuwa sharp kuzungumza. Wakati Kiingereza hakijaundwa kwenye A, E, I, O, U.
Kwa Wakenya hata ukiongea Kiswahili ulimi wao pia ni mzito.
They are not sharp in speaking kama Watanzania. Ulimi ni mzito kwa sababu haujaundwa kwenye vowels.
Zile vowels.
Ehe.
Okay.
Yaani mazoea ya ulimi, irabu na silabi.
Sirabi, ni irabu sirabi si.
Sasa hapa tunazungumzia vowel hizo ambazo ni irabu. Sasa mtu ambaye lugha mama yake ina irabu nyingi ana uwezo mkubwa kucommunicate kuliko mtu mwenye silabi nyingi.
Turudi sasa huko tusiende sasa, turudi kwenye mahusiano.
Umeona? Ehe. Sasa hicho nilikuwa na mahusiano.
Sasa mahusiano haya yanaonekana though in term of serikalini, alisikika rais wa Kenya William Ruto akiomba msamaha. Nilimsikiza in detail na nilimsikiza between lines anachokiongea. Kwa statement yake anasema if tumewakosea, yani kama tumewakosea Watanzania, naomba mtusamee. Kama. Sasa lile neno kama alimaanisha nini?
Alimaanisha kwamba yeye hahusiki katika kitu hicho.
Okay.
That's number one.
Ndio.
Kwamba hicho mlichokiona mimi sihusiki.
Mi sipo,
In person mimi na serikali yangu hatuhusiki.
hatuhusiki kama kuna vikundi vya wakora.
Hawa ni wapumbavu tu fulani tulionao hapa. Vya wahuni.
Okay.
Mercenary, wanasiasa malaya malaya. Sio, umenipata?
Okay. Ndio.
Ndio vimehusika. Ndio maana ya ile kama anayozungumza.
Kama.
Na hata anapozungumza unaona facial expression yake, yani ni it's like a joke.
Anatubul.
Aso ana bull, yeye ana communicate na wanasiasa wenzake ambao wako kwenye mamlaka hapa. Kwamba jamani, mimi hao wapumbavu sijawatuma.
Okay. Mi sihusiki.
Ila tu muwasamee. Kwa sio kwamba yeye anaomba msamaha, anaomba wale wapumbavu wasamehewe.
I see.
Umeona?
Lakini pia before kauli yake ya kuomba msamaha, alisikika akiwaambia Wakenya akisema, Wakenya, asitokee mtu yoyote akawadharau au akatoa kauli za kuwadharau kwenye nchi yenu. Hii ni nchi yenu bwana, iteteeni. Hii ni nchi yenu, asitokee mtu yoyote.
Sasa nani ametoa kauli kule kwao? Maana mna Mtanzania ameenda Kenya akatoa kauli.
Sasa tutathmini hiyo statement.
Kenya.
Tutathmini hiyo statement.
Yeah.
Anawaambia raia wake asitokee au mtu yoyote akiwasemea ubaya kuhusu Kenya yenu, msikubali.
Anawaambia kwa sababu za unajua mmoja wa wanasiasa sasa hivi Afrika Mashariki ambao nadhani wamefuzu level ya shape shifting ni Ruto.
Okay.
Ruto amefuzu. Yaani level ya shape shifting,
Na akili za watu.
kucheza na mafala amefuzu. Si unaona alivyocheza na majenzi?
Waliwachezea
Amecheza nayo, ameyaita, mfanya nini na nini, hivyo imeisha.
ila cha moto kakipata, lakini
Hamna cha moto alichopata. Hamna alichopata.
akayumbishwa, lakini
Hajayumbishwa. Ndio maana kuwa kiongozi lazima usetiwe. Pale alikuwa anasetiwa.
Walimseti, lakini wamemseti vijana.
Yeah. Kwa hiyo mimi sidhani kama ameyumbishwa. Na hiyo situation haibadilishi mahusiano yeyote, kwa sababu mimi nafahamu hawa watu wanaojiita wanaharakati. Ndio maana mimi baada ya kugundua hicho kitu zamani niliacha kuhudhuria hiyo mikutano. Wanaita sijui nini harakati hizo za mambo ukombozi wa Afrika, sijui, niliacha kabisa na niliswear on my dead body sitakaa nihudhurie.
Lakini kuna baadhi ya watu wanakuita wewe ni mwanaharakati.
Mimi sio mwanaharakati. Mwanaharakati ni mpumbavu mwingine yeyote. Mimi sio mwanaharakati.
Unajua labda ukiwa kwenye mlengo wa kutetea maslahi ya mambo fulani fulani unaonekana kama ni mwanaharakati.
Sisi ni walimwengu tunaotaka watu waanze kutumia akili zao zifanye kazi kwenda mbele.
Okay.
Sasa hiyo sio harakati, hayo ni matibabu.
Warudi kwenye sio harakati.
Sisi ni waganga.
Okay. Hiyo ni tiba.
Sisi ni waganga. Ushanipata? Kwa that's a challenge. Kwa hiyo hao wanaojiita wanaharakati, kwanza huwezi kuikomboa Afrika kwa kudhaminiwa na mtu kutoka Europe.
Na kwa mujibu wa takwimu nimeona baadhi ya za ndani na baadhi ya celebrities baadhi wametoa hizo takwimu za baadhi ya wanaharakati wanadhaminiwa na watu wa Ulaya, wazungu kutoka nje, na hela zinatumwa hapa kwa ajili ya kufinance mambo yao.
Yeah. Sasa ukiwa na akili timamu.
Na wakawasema kwa mfano Martha Karua amekutwa kwenye amekutwa kwenye wakati anachukuliwa, sio Martha Karua, na baadhi ya wanaharakati wengi wamekutwa kwenye hoteli ghali na wamekaa pale zaidi ya siku kadhaa, siku 5 4.
Yaani mimi I'm telling you, mimi nimehudhuria hiyo mikutano na mingine unaifahamu ambayo mimi nimeshiriki kuandaa.
Unajiuliza wanaishije hao watu? Yeah, hapa ndani na nje.
Hiyo ya ndani na nje ya nchi. Hiyo wanaita mikutano sijui wanaharakati wa Afrika na bla bla mingi. Kwanza hakuna watu wana behavior chafu kama wanaharakati.
Kivipi?
Yani they don't have manners. Labda nitumie lugha hiyo ya kikoloni.
Ya kikoloni.
They don't have manners.
Okay.
Yani ni manyang'au kama manyang'au mengine yoyote, kama mapanyarodi. Kwa sababu gani? Psychologically mimi baadhi ya event nimeshiriki kuandaa makusudi ili nione hao wanaharakati wanaojidai kwamba walioko madarakani wanafanya makosa, wao wakipewa nafasi watafanya.
Ndio.
Unajua ukitaka kumpima mtu mlafi unampima kwenye chakula.
Okay.
Mtu mlafi unampima vitu viwili tu, chakula na ngono, wanawake I mean. Na cha tatu unampima hela.
Okay.
Basi hivyo vitu vyote wamefeli.
Au wanaojiita wanaharakati.
Wanaharakati hao.
Yes. Umenipata?
I see.
Kwa sababu gani? Mimi ninavyoelewa mimi, according to my research, hauwezi kubadilisha hali za Afrika kwa kupambana na watu waliolewa madarakani. You will never. Huwezi kubadilisha. Unabadilisha hali za Afrika kwa kudili na watu.
Umetaja mambo matatu, hebu tuyafafanue kidogo, tupate somo hapo.
Umenipata?
Tufafanue kidogo.
Ukienda kwenye mikutano ya wanaharakati, wanaspendi pesa nyingi sana kwenye vyakula,
Mambo matatu hayo. Hela zao.
sio zao zinazokuwa funded. Ndio maana wakija wanataka wawekewe sehemu nzuri nzuri za kulala, ila wanajidai wanatetea maslahi ya wanyonge. Sasa unatetea maslahi ya wanyonge, unalala 5 star hotel. Nani amekufund? Na mwanaharakati unajua sio mfanyabiashara, ni mtu ambaye anawezeshwa ili aweze kutetea wengine. Sasa umepata wapi pesa? Nani anakuwezesha unapata pesa kulala 5 star hotel? Lazima tuwe na question mark.
Jambo la kwanza, chakula na pesa hapo kwenye spending.
Chakula na pesa. Sasa ikisha kuja kwenye pesa kuna kuspend. Kwanza nakumbuka kwenye baadhi ya mikutano mkiwanyima posho wanafanya vurugu. Wanataka posho ambayo hawajashiriki kuiandaa.
Wanaharakati hao.
Wanaharakati wa East Africa, East and Central Africa.
Ndio.
Ukitaka nitakupa contact zao. Mimi na contact 8,000 za hao wanaharakati.
Una emails hizo.
Email na namba zao za simu 8,000. Ukitaka nakupa, nishakwambia mara nyingi. 8,000 ninazo. Ukitaka nakupa. Na wakibisha nazitoa na picha zao ninazo.
Unamaanisha sio kweli wanazitetea nchi zetu?
Yaani na picha na videos wakiwa wanafanya hayo matukio mimi ninazo.
Nise?
Picha na videos ninazo. Kwa mimi nikiwasikia wanalialia huko umeitwa wanaharakati ninajiuliza, ah jamani.
Lakini najiuliza wanaharakati hawa ukiwafuatilia
Wahuni bwana, sio wanaharakati. Au ni wahuni.
mimi nitumie tu jina hilo ambalo linafahamika, wanaharakati. Moja, wanaonekana kama vile wako against na serikali za Afrika, jambo la kwanza. Lakini pia wanaharakati hawa wengi wanasema wanazinyima usingizi serikali za Afrika.
Labda serikali za wapumbavu.
Na kuna magazeti, kuna baadhi ya vyombo vya habari juzi kati hapa nimesoma soma, wanasema wanaharakati wafuatao wanazinyima usingizi serikali za Afrika. Wanaharakati wanaonekana ni wapinzani, wengi wao sio ni wapinzani, I don't know.
Sio wapinzani, ni watu wenye njaa ambao wenyewe wanaona wenzao wanakula bila kuwaruhusu na wao kula.
Lakini lengo la wazungu kuwa finance au kuwa sponsor wapate nini?
Hivi unajua kwamba kuwa mwanaharakati Afrika is a business? Yes. Watu ile ni business na ni kazi.
Wanafaidika nini wazungu wakiwa sponsor?
Wengi so wanatengeneza mapuppet na kuendelea kusababisha nyie msiendelee na mambo mengine ya kwenu, muendelee kufuatilia confusion.
Mvurugane.
Yani wanaharakati, wanadini wote wanafanya kazi moja.
Okay. Mpaka wanasiasa na vyama vyao.
Confusion, yes, confusion. Yani msio mnaenda mahali.
Wakati huo Kenya wanazindua nini ile inaitwa AI yao, ile AI inaitwaje?
Yes.
DeepSeek. Sisi huku
Sio yao ya Mchina ile.
I mean Wachina. Wachina wakati wanafanya maajabu makubwa kwenye nchi yao kama lengo kubwa la kufanikiwa waende mbele kama nchi. Sisi huku nani aingie madarakani, nani atoke?
Ndio shida ya au wapumbavu wanajiita wanaharakati wa huku kwetu. Wale ni wahuni. Yaani ni wahuni ambao wanataka wasumbue mtu ili ampe nafasi ya kula. Yaani akusumbue ili uone huyu sasa, huyu mtu mbona kama ananikera, ngoja nimpe nafasi yale anyamaze. That's what they want.
Okay. Kumbe this is the business.
It's a business. Kuwa mwanaharakati Afrika ni business. Maana ukiwaita kwenye mkutano unatakiwa uwalipie nauli, uwalipie chakula, sehemu ya kulala, wanataka na allowance, na ukiwanyima wanafanya fujo.
Chakula, malazi.
Mimi na ushahidi, wanajiita wanaharakati, wanaharakati wapi? Wahuni. Wanakuwa funded na Euro.
Sasa twende kwa kilichotokea kwa Tanzania.
Kilichotokea ule ni uhuni.
Hapana, lakini wamejeruhiwa wengine.
Ni sawa, huko kwenye kujeruhiwa tutakuja. Tunaanzia hapo.
Ndio.
Tunaanzia hapo kwenye hizo wanaita Hizo harakati. Umenipata? Hizo harakati
Hizo harakati kama zina reality.
Kama zina reality. Ukiangalia ni real sense, hazina reality. Kwa sababu hata ukija useme unaenda kwenye kesi ya Tundu Lissu, nini unaenda kubadilisha? Maana wanaoendesha, waliotengeneza kesi wanajua wanataka nini. Wewe utabadilisha nini wakati watu wameseti?
Labda waliotengeneza kesi kama wanaharakati waliokuja wapo kwenye.
Sasa unaona mwanaharakati amekuja personal, mwanaharakati hana influence.
Labda wapo kwenye hiyo taasisi, wapo kwenye hizo siri za waliotengeneza hiyo kesi, huwezi jua.
Hawapo.
Huwezi jua.
Wasingekuwepo wasingekuwa analelea. Mwingine nimemsikia analeta amepakwa mafuta sijui vilainishi.
Tayari.
Kimemramba. Umeona sasa.
Tayari.
Tayari ana marinda. Marinda nishti.
Watu washapita. Dada deki. Ndio.
Umeona.
Analia huyo.
Anakaa kwa kunani chechemea. Kwa upande upande.
Aisee, mambo bwana.
Yaani ninachozungumza hicho kitu kilichofanyika sio kitu kizuri. Mimi binafsi sikiungi mkono.
Kitu gani hicho cha kupiga wanaharakati?
Na kama wamepigwa, kama wametekwa, kama wanavyodai, mimi siungi mkono kwa sababu watu wenye akili timamu, hizo zama zilikuwa zama za ujima huko, zama za kutishana.
Ukiungi.
Sasa hivi kila mtu anaweza kumtisha mtu.
Okay.
Umenipata?
Yeah.
Hata kama we ni serikali, ukiona unaweza kutisha raia, hata raia wanaweza kutisha wakiamua. Ni hawajaamua tu.
Okay.
Hivi unadhani Watanzania hawezi kutisha serikali ya nchi?
Okay.
Wanaweza vizuri kabisa.
Wanaweza wakati.
Yaani wanaweza. Kwa sababu watumishi tu wa serikali nchi wako 500,000.
Okay.
Watanzania wako milioni 60.
Tukija kwa askari na wako wangapi?
Yaani hapo nimejumlisha na askari na wanajeshi wako 500,000.
Hapana, tuashumu milioni basi.
Basi tuashumu milioni.
500,000 utakuwa umewaminya sana.
Milioni. Sasa kwa milioni 60, kwa milioni hivi nadhani ana anatishwa.
Anyway, point yetu ni kwamba
Ni watu tu wajaamua kuwa active in their minds. Sio umenipata?
Okay.
Ila watu wakiwa active in their minds alafu wakaacha kumtegemea ndugu Mungu, watu hawatishwi. Umeona?
Kumbe wakimtegemea wanapozwa kidogo.
Hawa wazee wakimtegemea si unakuwa emotionally weak.
Alafu na serikali si unajua imepitia huko kwenye kuwapoza raia wake.
Yes. Sasa that's a main big problem. So mimi binafsi siungi mkono mtu yoyote anayejibu hoja za watu kwa kuwatisha. Unatakiwa ujibu hoja za watu kwa hoja.
Okay.
Watu dhaifu ndio wanatisha watu.
Okay.
Watu hodari hawatishi mtu.
Watu dhaifu ndio wanaojipendekeza.
Watu dhaifu wanajipendekeza kwa sababu ni dhaifu. Hawajui ability zao, hawajui ukuu wao. Watu dhaifu ndio wanatisha watu kwa sababu hawana uwezo wa kujadili hoja na kujenga hoja. Yaani hamwezi kukaa hivi face to face tukazungumza. Watu dhaifu ndio wanakasirika na kuchukia wenzao. Watu hodari hawachukii kwa sababu kila kitu wow, this is wonderful.
Kwamba hili leo limejitokeza.
Watu hodari wanajifunza kwa kila wanachokisikia. Watu dhaifu kuna mambo hawataki kusikia. Umeona tofauti hiyo? Kwa hiyo ukishaona kwenye mataifa kuna mambo ya kutishana, ujue wanaokuongoza ni watu dhaifu. That's how it is. That's psychology. Hata kuku ukimwona kuku anayefanya vurugu sana ni kuku dhaifu.
Wachokonozi.